Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, leo twashukuru tumeweza kuwakusanya vijana na kuwa entertain kama kawaida yetu. Huwa tuwaalika vijana na kuwashajiisha katika masala ya kuogelea. Leo alhamdulillah tumepata vijana wengi mashallah, na kuwasaidia vijana wetu kuwatoa katika hali za kutumia drugs na kuwatoa mitaani, haswa katika wakati kama huu ambapo skuli zimefungwa. Na twashukuru alhamdulillah tumeweza kukusanya vijana wengi, na inshallah tutarajia hizi event tutaziendeleza kwa uwezo wake Allah.
Naam Ustadh, tunaona kwa mara nyingine umeweza kuafikiwa kukusanyika katika sehemu kama hii ya bahari na vijana. Je, ni lipi lilokufanya uweze kukusanyika tena mahali kama hapa?
Sababu ni nyingi za kutufanya sisi tukusanyike katika sehemu kama hizi, mojawapo ikiwa ni kuja kupumbaa na pia kutafakur fi makhlukati samawati wal ardhi, kuja kufikiria uumbaji miongoni mwa uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama unavyoona hapa, twaona mbele yetu kuna bahari, twaona pia mbingu, upepo mzuri, na wale wenye kuwa na tafakur fi makhlukati samawati wal ardhi twaona kuwa wameingizwa katika wale ulul albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Mwenyezi Mungu akasema ulul albab, watu wenye akili ni wale ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu qiyaman, kwa kusimama, wa qu'udan, na kwa kukaa, wa ala junubihim, na juu ya vitanda vao pia wakawa wao wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu hao ndio ulul albab. Lakini pia Mwenyezi Mungu akasema wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, pia wakawa wao wanafikiria uumbaji wa mbingu na ardhi. Rabbana ma khalaqta hadha batila, kisha wakawa wanasema maneno haya, ewe Mola wetu, hakika wewe hukuumba mbingu na ardhi au hukuumba uumbaji huu bure bure. Subhanaka faqina adhaban nar, umetakasika wewe Mwenyezi Mungu na tuokoe ewe Mwenyezi Mungu na moto wa Jahannam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye ndiye aliyetufungulia sisi nafasi ya kuja kupumbaa na kutafakur makhlukatihi Subhanahu wa Ta'ala, kufikiria uumbaji wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uumbaji wa mbingu, uumbaji wa ardhi, uumbaji wa bahari. Twaiona bahari inaingia ikitoka, twaona namna ya maji mawimbi yanavyopandana. Yote haya ni katika makhlukati samawati wal ardhi ambayo sisi tumetakiwa tuwe ni wenye kuwa na tafakur katika uumbaji kama huu. Hii ni moja katika sababu ambayo yatufanya sisi tuwe ni wenye kuja katika sehemu kama hizi.